Wazo la Kabwela.
Nchi haijaruhusu hata siku moja kwa mwananchi aongee neno kwamba kitu hiki bwana tunaomba sikipungue au kifanyie hivi, hakuna hata toka enzi ya Nyerere.
Kwa sisi maskini tunapata shida. Nafanya biashara hapa jioni naondoka na shilingi 100.
Kwa wanandoa watulie kwenye ndoa zao, hasa wanaume wanakuwa wanahangaisha sana.
Maisha yarudi nyuma naenda mbele, sio nauli 650 hapo.
Bora walete tu makomando kwa makomando. Kwa hiyo zikichezwa zitachezwa kweli, afe mtu afe nani, mpaka asubuhi tutamjua jambazi nani, komando yuko wapi.
Wazo la Kabwela.
It's Friday, msikilizaji wa EastAfricaRadio, tayari ndio imeshaingia Ijumaa. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Naitwa Mwanne Othman, karibu sasa hapa katika Wazo la Kabwela ndani ya Supamix na Jamii. EastAfricaRadio Together tunawakilisha. Leo Wazo la Kabwela tunazungumzia swala zima la elimu kwa watoto wetu. Hivi makabwela wenzangu waniambie, watoto wao wanapomaliza masomo yao, aidha kamaliza darasa la 7 au kamaliza form 4, bahati mbaya majibu yametoka, akawa amefeli, hususan hasa kwa watoto wa kike. Wazazi waliopo sasa ni wenye kuwafikiria watoto wao kuwapeleka katika kusomea ufundi au mafani ya aina yoyote ile kwa ajili ya kujiendeleza baadaye, ama ni wenye kusema bwana we, umefeli eh? Haya mama, kaa hapo subiri mume, ikitokea riziki yako utaolewa, hujaolewa basi utakaa nyumbani hapo tuchome maandazi. Au ni mwenye kumwambia mwanangu, sasa ufundi gani utakwenda kusomea? Haya, utaenda kusomea sekretari ama utakwenda kusomea labda ushonaji, fani yoyote ambayo inaweza ikamsaidia baadaye katika maisha yake. Ni wazazi wa aina gani katika yote haya? Karibuni makabwela wenzangu, mniambie.
Naitwa Rahma Omar Alhadi, mkazi wa Kigamboni. Kwa jinsi inavyotakiwa, mzazi anatakiwa ndio awe mtu ambaye anamhami mtoto, anamshauri vizuri, anamjengea yani mazingira ya kwamba basi kama kafeli shule nini yafanye, yani mshauri wa kwanza ni first mentor wa mtoto. Lakini kwa kawaida mazingira, hali ambapo mimi ninaiona, wazazi wamekuwa ni watu wa kukata tamaa wao na kuwakatia tamaa watoto kabla hata watoto hawajakata tamaa wao wenyewe, na imekuwa wanaachiwa tu, mtoto akishafeli basi tena ndo wazazi wanakuwa wanahamaki au wanakata tamaa, nimetupa pesa zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hiyo kuolewa au kufanya vitu vingine, au mtoto anakuwa yupo tu mzururaji mtaani, anajiunga kwenye makundi. Lakini nadhani hasa hakika namna ambavyo ilitakiwa kuwa, wazazi wangepaswa kuwa wao ndo watu wa karibu zaidi, na mtoto anafuatiliwa kabla haya mambo ya kufeli hayajafika, anafuatiliwa tangu mwanzo elimu yake. Pia unamtizama, je, ana kipaji labda kingine, au yeye anapendelea nini katika masomo. Unakuta mtoto mwingine mzazi anachangia yule mtoto kusoma kitu ambacho hata hana uwezo nacho wala hana passion nacho, anamlazimisha tu kwa sababu baba kaka yake fulani mwanasheria na yeye anataka mtoto awe hivyo, ndio inachangia pia hata mtoto kufeli, na anapofeli wazazi wanakuwa disappointed, lakini kumbe haikutakiwa kuwa hivyo.
Umetisha. Rai yako sasa kwa wazazi husika, unaushauri nini katika hili?
Na washauri wazazi watambue kwamba wao ndio ngao ya kwanza ya watoto, wao ndio marafiki, wao ndio walezi, wao ndio wazazi. Mtoto anapotakiwa inapotokea amefeli, basi cha kwanza wao wanatakiwa kusimama nao, kuwatia nguvu kwamba umefeli hapa darasani au umefeli kidato fulani, sio kwamba ndio umefeli maisha, isipokuwa kuna mambo mengi tofauti ambayo yule mtoto anaweza kufanya. Kuna kujiunga ufundi, yani vyuo vya ufundi, kuna kufanya kipaji, yani vitu viko, kuna kuwa mjasiriamali. Maisha sasa hivi yamebadilika, sio tu kufaulu shule ndio kufaulu maisha. Mambo yako mengi mbalimbali. Wazazi wasimame na watoto, wawatie moyo na wawe wape ushauri mzuri, wajue kabisa kwamba maisha sio mtoto kufeli ndio ameishia hapo. Hapana, vitu viko vingi sana vya kufanya.
Wewe kama mzazi, mtoto wako anapomaliza shule, amemaliza kama ni darasa la 7 au form 4, afu bahati mbaya majibu yakawa sio mazuri, unachukua uamuzi gani? Ni kumpeleka mtoto wako kwenye ufani yoyote akasomee, ama wa kike lakini, au unaambia asubiri uolewe hapa?
Yeah. Hapana, nimtafutia fani asome.
Majina yako kamili, mkazi wa wapi, alafu ueleze.
Mimi naitwa Hamisi Ali Ramadhani, mkazi wa Magomeni Mikumi. Mi mawazo yangu ama maoni yangu, mi nikiwa kama mzazi, mwanangu ikiwa amefeli, basi ushauri ninaochukua ama uamuzi nitakaochukua ni kumtafutia elimu mbadala zaidi ambayo itamsogeza mbele, sio kumtafutia mume elimu ambayo haitakuwa haina mwisho. Unajua, kwanza unasema sisi tunaambua mwanamume mzuri ni kazi kwanza, ndio mwanamume mzuri. Kwa hivyo ni bora mtu umtafutie kazi ama kitu ambacho kitamsaidia kwa maisha yake ya baadaye. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, mwanangu kama atafeli, basi nitamtafutia elimu yoyote, japo fundi cherehani, japo kumlipia chuo chochote ili apate elimu ya kujisaidia mwenyewe kwa maisha yake ya baadaye.
Kwa wale wazazi ambao hawazingatii watoto wao wanapomaliza basi wawapeleke kwenye mafunzo ama fani yoyote, wao wanasubiri tu wasubiri watokee mume amuoe, unawaambia nini?
Kwanza nawaambia wana mawazo potofu. Hayo mawazo yalishapitwa na wakati zamani sana. Wakati huu mtoto wa kike kama hakupata kazi ataweza kudhalilika tu, kwa sababu akiolewa leo, kesho wanaachika na kuja nyumbani, bado unakuwa mzigo wako. Lakini mwanamke wapo anapata kazi yake, kwa sababu unapokuwa na kazi, kwanza mwanamume hawezi kukusumbua. Tunaomba mwanamume mzuri ni kazi. Kwa hivyo ni vizuri mtoto ukamtafutia elimu kwanza ambayo itamsaidia baadaye, hata kama alifeli, umtafutie nyenzo ambayo itamsaidia. Kwa maoni yangu naambia kwamba hilo jambo waliache, sio zuri kabisa.
Haya, asante. Haya, na wewe kwa upande wako, majina yako kamili, mkazi wa wapi, tu wa maoni.
Kwa jina naitwa Kulwa Hassan aka Mrs King. Kwa kweli mimi kwa maoni yangu ni hivi, pale mtoto anapofeli si kwamba saa nyingine mzazi, si kwamba saa nyingine mwanafunzi mwenyewe. Yaani ni hivi, asilimia nyingi inaweza kawa mtu anaosema hivyo, we tulia tu ukae yako, ana uwezo. Lakini mzazi mwenye uwezo, anayempenda mwanaye, anayemjali mwanaye, lazima atafanya juu chini mwanaye apate kozi yoyote, hata kama ufundi. 100% ipo hivyo, hata kama kafeli vipi, lakini atafight. Lakini mzazi anasema we kaa tu nyumbani usubirie sijui uolewe upike mandazi, ukiona hivyo mzazi pesa yake kaipata kitabu. Kwa hiyo mtoto wake kufeli kapata jazba kusema kauli kama hiyo. Lakini hakuna mzazi anayependa mwanaye akae nyumbani. Kila mzazi anayependa mwanaye apate maendeleo, aje kumsaidia baadaye uzeeni mwake.
Kwa wale ambao bado wanafikiri kwamba bwana ndo kashafeli tena na mimi sina, sipoteze hela yangu, pengine kamsomesha mpaka form 4, shule ya kulipia, pengine asipoteze hela yangu, mimi kaa hapo nyumbani sina tena hela. Mzazi huyu unamwambia nini?
Kiukweli anakosea. Wazazi kama hao haitakiwi ufanye kama hivyo. Wanatakiwa ukae ufikirie mbele. Hali ya sasa hivi kila kitu elimu. Bila elimu sasa hivi hamna kitu. Ukisoma ndoto hapo baadaye watoto wako wanakuja kusaidia baadaye. Na sasa hivi maisha sasa hivi kila mtu na mwanae. Kwa hiyo mtoto wako ndo atakuja kusaidia baadaye. Sio sasa hivi. Unajua sasa hivi bado hujazeeka. Ukija kuzeeka atakayekufaa ni mtoto wako na sio mtoto wa jirani. Mtoto wako 100% ndo atakuja kufaa baadaye. Hata kama atakuja kufaa kwa kidogo, lakini ni mtoto wako. Ukianguka mtoto wako ndo atakuja kusaidia. Yaani ni hivyo, nashauri tu waangalie sana.
Umetoka kuwasikiliza wananchi wa kawaida kabisa, makabila wenzangu, wazazi nimezungumza nao, lakini pia mabinti pia nimezungumza nao. Lakini mwisho wa siku katika darasa letu huru tutakuwa na mgeni kwa ajili ya kujadili kwa mapana na marefu. Kwa hivyo usibanduke mpaka 6 kamili za mchana, msikilizaji, ili uweze kupata faida hapa hapa. Naitwa Mwanne Binti Othmani, hili ni Wazo la Kabwela, East Africa Radio Together tunawakilisha.
Wazo la Kabwela.